Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Zikiwa zimeweza kusalia siku chache kabla ya dirisha dogo la usajili kuweza kufungwa, klabu ya Da Young Africans imeweza kujikita kambi kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo ishu ya Jonas Mkude wa Simba kusaini Yanga ipo hivi. Kumbuka kuweza kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu moto moto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Taarifa zinaeleza ya kwa Yanga wapo kwenye mazungumzo ya mwisho ya kuweza kuipata saini ya miaka miwili ya kiungo mkabaji wa Simba Jonas Mkude kwa dau la shilingi milioni 150 anazotaka ili aweze kumwaga wino Jangwani kwa siri. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba uweze kumsimamisha kazi kiungo huyo kwa kile kilichotajwa utovu wa nidhamu, ikiwa ni siku moja tangu timu hiyo itoke kucheza mchezo wake wa Azam Sports Federation Cup maarufu kama Kombe la FA dhidi ya Majimaji FC. Kiungo huyo katika msimu 2018 2019 alikuwa anawaniwa vikali na klabu ya Yanga kabla ya kuamua kubakia Simba kwa mkataba miaka miwili kwa dau la shilingi milioni 100 aliyowekewa mezani na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo. Hapa namzungumzia Mohamed Dewji Mo. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzipata kupitia chombo kimoja cha habari kutoka ndani ya kamati ya usajili ya Yanga, kiungo huyo yeye mwenyewe amekubali kusaini mkataba wa kukipiga Jangwani baada ya kufikia mwafaka mzuri. Mtoa taarifa huyo alisema kwamba mabosi wa Yanga na kiungo huyo wameweza kukubaliana kuingia mkataba wa awali kwa dau la shilingi milioni 150 ambalo ametaka alipwe zote keshi, huku akisisitiza kuwa amepanga kuondoka Simba mwishoni mwa msimu huu. Aliongeza kuwa upo uwezekano mkubwa wa kiungo huyo kusaini mkataba miaka miwili ndani ya wiki mbili hizi mara baada ya kupatiwa fedha hizo ambazo anazitaka ili aweze kusaini kunako klabu hiyo ya Da Young Africans akitokea katika klabu ya wapinzani wa Yanga. Hapa anazungumzia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nikinukuu taarifa inasema kwamba Mkude ameweza kubakisha miezi minne ili mkataba wake umalizike, na kanuni za shirikisho la soka la kimataifa FIFA mchezaji kufanya mazungumzo na klabu nyingine itakayomhitaji kama akiweza kubakisha miezi 6. Hivyo mmoja wa mabosi wakubwa kamati ya usajili wa Yanga mwenye ushawishi ndiye anayesimamia zoezi hilo zima la usajili, na kama mambo yakienda vizuri basi upo uwezekano wa kusaini mkataba wa awali ndani ya wiki mbili hizi. Hiyo ni baada ya kufikia mwafaka mzuri kati ya mabosi hao na mchezaji ambaye yeye tayari ametoa ofa, ameweza kutoa ofa yake ambayo ni shilingi milioni 150 ndiyo zitakazomfanya asaini mkataba huo wa miaka miwili ndani ya klabu hiyo ya Da Young Africans, alisema mtoa taarifa huyo. Makamu mwenyekiti wa kamati usajili ya Yanga ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM Engineer Hersi Said hivi karibuni alitamba kwa kusema kwamba kama uongozi jukumu lake la usajili lote tumemwachia kocha wetu Cedric Kaze, kwani ndiye anayependekeza usajili. Kama uongozi tukipokea mapendekezo ya usajili ya mchezaji yoyote atakayemhitaji kocha, sisi tupo tayari kutoa kiasi chochote kikubwa, ambapo kama ni mambo kuhusiana na usajili ni kocha mwenyewe atafunguka kwamba anamhitaji nyota gani, na uongozi wa Yanga utaweza kumtimizia matakwa yake, ambapo jukumu zima la usajili lipo mikononi mwa kocha huyo. Hapa namzungumzia Mrundi Cedric Kaze, na uongozi kwa upande wao wameweza kufunguka na kusema kwamba kama kocha anamhitaji mtu yoyote basi wao wapo tayari kuzama mfukoni na kutoa kitita chochote kinachohitajika. Tukiachana taarifa hii ambayo inahusiana na masuala mazima ya usajili, tutazame taarifa nyingine ambapo nyota wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ameweza kumpoteza jumla jumla nyota wa klabu ya Da. Ni nyota gani huyo ambaye anatajwa kuweza kupotezwa na Nyota wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni kusitu uwe sambamba na mimi, na mimi nitaweza kukujuza undani wa stori hii nzima ambapo inahusiana na mshambuliaji huyu sio mwingine ni mshambuliaji wa Simba Chris Mugalu ambaye yuko ndani ya kikosi cha Simba kinachonolewa na Severin Van der Broek, ambapo ameweza kumpoteza vibaya nyota wa Yanga Michael Sarpong. Mugalu akiwa ameweza kujiunga na Simba msimu huu ameweza kutumia muda mchache uwanjani kufunga mabao kumzidi Sarpong ambaye naye ametua Yanga msimu huu. Katika ligi kuu bara, Mugalu raia wa DRC Congo ameweza kufunga mabao 4 akiwa amecheza mechi 7, huku Mgana Michael Sarpong akifunga mabao hayo hayo kwenye mechi 15 za ligi kuu ya Tanzania bara. Jumla Mugalu ametumia dakika 249 kwenye mechi 7 kati ya mechi 15 ambazo Simba imecheza na ikiwa imefunga jumla ya mabao 37. Yeye aliweza kufunga mabao 4 akiwa na wastani wa kufunga bao moja kila baada ya dakika 62. Sarpong ametumia jumla ya dakika 1085 na amecheza mechi 15 ndani ya ligi kuu bara kati ya 18 ambazo timu hiyo imeweza kucheza msimu 2020 2021. Ana wastani wa kufunga bao moja kila baada ya dakika 271. Mechi 8 aliyeyusha dakika zote 90 ndani ya uwanja akimpoteza Mugalu ambaye ni mechi moja kati ya 7 ambazo ameyeyusha dakika zote hizo. Muda wa Mugalu ameweza kutumia dakika 14 kunako gemu ya Biashara United. Gwambina ameweza kutumia dakika 16, JKT Tanzania ameweza kutumia dakika zote 90, Kagera Sugar ameweza kutumia dakika 27, Mbeya City ameweza kutumia dakika 45, wakati KMC nyota huyo ameweza kucheza kwa dakika 33, huko game dhidi ya AFFC aliweza kucheza kwa takribani dakika 24. Na kwa upande wa ushambuliaji wa klabu ya Young Africans, Michael Sarpong mwenyewe kwa upande wa Tanzania Prisons aliweza kutumia dakika zote 90. Mchezo dhidi ya Mbeya City aliweza kutumia dakika 90. Mchezo dhidi ya Kagera Sugar aliweza kuyeyusha dakika zote 90. Mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar aliweza kutumia dakika 88, wakati ule wa Polisi Tanzania aliweza kutumia dakika 27, huku mchezo dhidi ya KMC kucheza kwa dakika zote 90. Ule wa Biashara United aliweza kutumia dakika 90. Gwambina FC alitumia dakika 32, wakati mchezo dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba nyota huyu aliweza kutumika kwa dakika 64, wakati mchezo dhidi ya Namungo FC aliweza kukipiga kwa dakika 90. Ule wa Azam FC aliweza kutumia dakika 20. Ule wa Ruvu Shooting nyota huyu aliweza kutumia dakika 85, wakati mchezo dhidi ya Mwadui ya Michael Sarpong aliweza kukipiga kwa dakika zote 90. Ule wa Dodoma Jiji aliweza kutumia dakika 45 na ule wa Prisons pia nyota huyu ambaye sio mwingine ni mshambuliaji wa Yanga Michael Sarpong, mchezo dhidi ya Tanzania Prisons aliweza kutumia dakika zote 90.